Basi ni wakati mwingine siku hii ya leo tumepata neema kufika imani mwa Bwana. Tutaendelea na kipindi cha mahubiri siku ya Jumapili leo tarehe 5 mwezi wa 9 2021. Kichwa cha mahubiri yetu, somo letu kinasema hivi: jinsi ambavyo mwanadamu alivyomkataa Mungu na kukubali ujuzi wa mema na mabaya na kunena maneno makuu tena magumu juu ya Mungu. Nitarudia tena ili uweze kama kuandika uandike. Jinsi ambavyo mwanadamu alivyomkataa Mungu na kukubali ujuzi wa mema na mabaya na kunena maneno makuu tena magumu juu ya Mungu. Nitangulia kusema tu kwamba ilikuwa ni kama tuseme ni Roho Mtakatifu, maana somo alilolifundisha mtumishi ameingia katika kipengele fulani ndani. Maana hili ni somo kubwa, nimechukua sehemu tu kwamba tupate kujifunza kwa hilo. Shukuru mtumishi ametugusia vitu vigumu vizuri ambavyo wanadamu hawapendi, lakini ndicho ambacho Mungu anachokipenda tukifanye, tukiishi. Kwa utangulizi wa somo letu tusome kitabu cha Yuda mlango wa kwanza mstari wa 5 tutasoma mpaka wa 6. Kitabu cha Yuda kwa utangulizi wa somo letu, kitabu cha Yuda mstari wa 5 tusome mpaka wa 6. Nasema hivi: tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kuyajua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Mungu alipowakomboa wana wa Israeli kutoka Misri, aliwaangamiza baadaye jangwani wale wasioamini. Mstari wa 6 anasema hivi: na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele. Malaika wale wasioilinda enzi yao amewaweka katika vifungo vya milele. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sisi tunawajibika kama Mungu alivyotuokoa kutoka katika nchi ya Misri kwenye uovu, tuna wajibu kuwajibika mbele za Mungu kwa imani, kwa kumwamini Mungu. Wale wa Israeli waliangamizwa jangwani kwa sababu ya kutokuamini kwao, na hawa malaika ambapo hawakutimiza wajibu wao katika maeneo ambayo Mungu aliwaweka, Mungu amewaweka katika vifungo vya milele. Basi tutaendelea na somo letu. Somo letu lina vipengele vitatu. Hebu twende kwenye kitabu cha Yuda hiki mlango wa kwanza huu huu, maana Yuda ina mlango mmoja tu. Tusome mstari wa 11. Anasema hivi: ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora. Somo letu linakuwa na vipengele vitatu. Linakuwa na kipengele cha kwanza kinamhusu Kaini, na kipengele cha pili kinamhusu Balaamu, na kipengele cha tatu kinamhusu Kora.
Lakini tutakuwa leo na kipengele kimoja tu, maana hivi vingine hatutavimaliza, cha Kaini. Tutaanza kipengele kimoja cha Kaini, ndicho tutakachokuwa nacho. Na kipengele hiki cha Kaini, tusome kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 4, tusome mstari wa 3 mpaka wa 8. Mwanzo 4 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 8 inasema hivi: Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutopata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Mstari wa 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili ndugu yake akamuua. Mara nyingi wahubiri wanapogusa eneo hili wanazungumzia sadaka. Mimi niko kinyume na sadaka, sizungumzii sadaka. Wahubiri wengi wanapogusa hapa wanazungumzia sadaka ili watu watoe hela vizuri, watu watoe hela vizuri. Mimi niko kinyume na sadaka. Sasa niko kinyume na sadaka kwa nini? Niko kinyume na sadaka kwa sababu hizo sadaka ndizo makanisa wanapenda kwa kukiuka maagizo ya Mungu aliyomwagiza Adamu. Kwa sababu Mungu alimwagiza Adamu kwenye kitabu cha Mwanzo hapa hapa, twende mlango wa pili tuanzie mstari wa 16. Anasema hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Utakufa hakika. Kwa hiyo ndani ya bustani kuna mti ambao Mungu amemzuia Adamu, hapa hayupo Eva. Ndio maana nilitangulia kusema lile somo la awali ni somo jema tulivyokuwa tunajifunza Biblia, tena inafagia kwenye ufahamu wa mtu kama kulikuwa na vumbi vumbi inatoka. Hapa Mungu anamwagiza Adamu, Adamu, nimekuweka kwenye bustani hii, matunda haya mengine unaweza kula, lakini mti huu hapa usile matunda yake. Unaisikia Adamu? Akasema ndiyo. Adamu aliposema ndiyo, akawa hakula wakati yuko peke yake. Hatuoni yuko peke yake, jambo linaibuka kutengeneza kitu tofauti na maelekezo ya Mungu. Sasa tunakuja kuangalia kwamba Adamu anakuja kufanya tendo ambalo kinyume na Mungu, kinyume na maagizo ya Mungu, wakati wanakuwa wawili. Wakati wanakuwa wawili, Adamu anakengeuka, anakosa utii mbele za Mungu, kutii hiki ambacho Mungu amempa maagizo, mti huo usile, kwa sababu mti huo ni wa ujuzi wa mema na mabaya.
Ndio maana tunaona leo dunia imejaa ujuzi, sio ujuzi wa mema. Huu ni ujuzi wa mabaya. Maana huu mti una mambo haya mawili. Jambo la kwanza, mti huu wa ujuzi una mema. Jambo la pili, mti huu wa ujuzi una mabaya. Sasa baada ya kuwa Adamu ameacha kutii, kichwa huku juu ameacha kutii, na ndicho kinachofanyika duniani hii leo. Na tulishapashwa habari tena wakati punde tu unapoacha kutii mamlaka iliyoko juu yako, ujue kwamba unakoelekea siku ambako kunakotakiwa wewe uelekee. Baada ya kutotii Adamu akakubali, baada yeye, manake yeye ni kichwa, alafu bega akakubali kusikiliza sauti ya bega, Adamu akamkosea Mungu. Ule mti ambao una ujuzi wa mema na mabaya, akaingia kwenye ujuzi ambao ni wa mabaya, maana alisikiliza sauti. Tusome mlango wa 3, tuanzie mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote bustanini? Anakwenda kinyume. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote ya bustanini?
Amen.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa.
Amina.
Mti ule ambao Mungu amekataa, ambao una mambo mawili, mabaya na mema. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Unaona alivyomjibu, hakika hamtakufa. Sasa anawapa imani yake yeye mwenyewe, anawahamisha kwenye imani ya Mungu ya kweli, ambacho ndicho kinachofanyika hata hii leo katika makanisa. Mimi nitazungumzia upande wa makanisa kwa sababu habari za Biblia unatakiwa wewe mwanakanisa Mkristo uzijue, alafu ukamwambie na mtu mwingine asiyezijua, ili atoke kule aje azijue. Kwa sababu jambo hili kwa kuwa tunalizungumza na watu wengi wanatusikiliza, na wala ambao sio Wakristo wanapata kusikia katika masikio yao, inawapasa nao wasikie. Lakini wa kwanza ni Mkristo ambaye anaitwa Mkristo, aliye Mkristo alisikie neno hili ili akawaambie na watu wengine. Biblia inasema Adamu akakosa utii.
Kweli.
Alipokosa utii, maana yake ni kwamba kichwa kimekosa kutii mamlaka. Maana yake sasa bega linataka lipande pale. Ndicho kinachosumbua dunia. Tumeambiwa mara ya kwanza hivyo hivyo, wewe fuatilia tu. Manake mimi tulipoanza kujifunza Biblia ikaingia ndani. Ninashukuru kwamba amemega sehemu ile. Mimi taenda na papasa papasa tu juu. Inamhusu mwanaume, inamhusu mwanamke. Dunia imejaa ujuzi wa mabaya. Dunia ilikataa ujuzi wa mema. Mungu alikuwa hajafika wakati awaruhusu ule mti. Lakini makanisani, na mimi nilikuwa huko kwenye makanisa, wanatafsiri vibaya huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Wanautafsiri vibaya.
Kwa namna ya fikira zao ambazo wamepata katika ujuzi wa mabaya. Wanapindua ule ukweli, wanapindua unaonekana uongo uwe ukweli. Lakini ukweli umefafanuliwa kwenye Biblia hapa hapa. Maana yake haya ni mabaya, haya ni mema. Kwa hiyo tunapokuwa tunajifunza jambo hili, tuwe na tafakari ndani ya akili zetu kwamba Mungu aliagiza wasile, lakini aliyekuja kusababisha ni nani? Ni Shetani. Anamdanganya mwanamke. Mwanamke anamwambia hapana, Mungu ametuambia matunda yote tule, alafu mti huu hapa tusile. Shetani anasema huu ndio mle, manake mtafanana na yeye. Sasa cha ajabu, mwanadamu akatamani kufanana na Mungu. Mwanadamu akatamani afanane na Mungu. Hicho ndicho kinasumbua hata leo. Na ni kwa nini kinasumbua hata leo? Ni kwa sababu watu waliupenda ujuzi. Ni kwa sababu watu waliupenda ujuzi, Mungu akawaacha. Kwa sababu Mungu sio mtu wa, sio Mungu wa kuvutana. Mungu ameweka wazi. Tukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari wa 15, twende pale. Mungu ameweka wazi. Wanadamu walitaka ujuzi, na ujuzi ndio unaitesa dunia hata leo. Anasema hivi, Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari wa 15 anasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema. Umeona? Na mauti na mabaya. Hapa kwenye mema ameongeza uzima. Kule tuliona mema, hapa ameongeza uzima. Alafu na kwenye mabaya ameongeza mauti. Sasa kwa kuwa mwanadamu aliupenda huo mti akidhania kweli jinsi alivyodanganywa na shetani kwamba akiisha ula atafanana na Mungu, maana yake atakuwa na uzima, atakuwa na mema. Hapana, kikawa kinyume. Baada ya kula, kilichotokea ni kwamba mtu huyu akapata mabaya, yakamjia mauti kama Mungu alivyomwambia. Sasa kwa kuwa mwanadamu ameshachagua jambo hili ambalo ni la kutaka kufanana na Mungu, ndicho sasa shetani anakuja kumtawala. Sasa anakaa ndani, maana amemkubalia. Ameacha kutii mamlaka ya juu ya Mungu, ameamua kutii yani sasa tuseme kuheshimu. Ameacha kumtii Mungu, amesikiliza kitu ambacho hakipo kabisa, kimekuja tu kupitia kwa mke wake, na yeye akasikiliza. Ndiyo maana tuliambiwa hivi, Eva hakuwa na kosa, mwanamke hana kosa, mwenye kosa ni huyu mwanaume, ndiye anaisumbua dunia. Maana akili na utashi na ufahamu wote Adamu alikuwa amepewa na Mungu mamlaka yote. Iweje wewe mwanaume usikilize mambo ambayo hukuagizwa na mkuu wako? Hata ulioko maofisini, huyo ni mkuu wako, amekupa maagizo, lazima umtii. Alafu atakapotoka aje mwingine, alafu akwambia hapana, huyu amekosea, huyu mkuu wako siku hizi anakosea kosea, unatakiwa ufanye hiki. Alafu na wewe unaacha maelekezo ya mkuu wako, alafu unafuata maelekezo ya mtu mwingine tu. Hapo utakuwa na usalama ofisini kwako? Kama hujakutwa hapo na kuondolewa kazini, lazima uondolewe. Na ndicho kilichomkuta Adam, aliondolewa.
Baada ya kuondolewa ndipo tunakwenda kumkuta Kaini. Sasa habari za Kaini ndipo tunakwenda kuzikuta sasa. Maana amefukuzwa wapi? Bustanini. Twende hapa hapo mwanzo. Amefukuzwa kwa kukaidi, kwa kutokutii. Mlango wa 3 tusome mstari wa 22. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono tena, unaona sasa, wake akatwaa matunda ya mti wa uzima wa milele. Manake sasa Mungu hana imani na huyu Adamu, hana imani na mwanadamu kabisa. Amekosa uaminifu na mwanadamu. Mtu huyu anatakiwa atoke. Kwa hiyo mstari wa 23, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo hiyo alitwaliwa. Mungu akamtoa. Sasa lazima na sisi tujiulize, tujitafakari wenyewe. Sisi tuna mkuu ambaye ni Kristo. Tumejenga imani kwa Kristo. Maelekezo na maagizo yote tunatoa kwa Kristo. Inakuwaje Wakristo wanaacha maelekezo ya Kristo wanafata maelekezo ya dunia? Kwa maana tunajua dunia imejaa ujuzi ambao shetani ndiye baba wa dunia hii, ndiyo kiongozi wa dunia hii, ndiyo mfalme wa dunia hii, ndiye amejaza ujuzi ndani ya dunia hii. Wakristo nao wamegeukia huko. Je, tutapona? Hapo jibu, hatutapona hata kidogo. Sisi tuliopo hapa ni Wakristo. Tunajitambua sisi ni Wakristo. Na kama ndivyo, sisi lazima tuanze kujikagua sisi wenyewe, alafu tuwapelekee habari hizi. Manake wakati tunapohubiri wanatusikiliza huko. Waliotega mpaka sasa hivi kusikiliza wanasikiliza, hata baadaye watasikiliza. Hiki ndicho tunachosema kwamba Mkristo unatakiwa wewe mwenyewe ujikague, ni wapi ulipokosea. Katika makanisa wanapohubiri habari za Kaini ni kwa habari ya kutoa, na wakati kutoa kwenye habari ya kutoa ni upande wa nini? Upande wa mabaya. Maana Mungu hakuhusisha pale upande wa Kaini pamoja na Abeli, alikuwa anazungumzia zingine sawa, japokuwa na kutoa, lakini kikubwa alikuwa na mafundisho ya utii. Abeli asingepokelewa na yeye kama asingekuwa na utii. Maana yake Abeli sadaka ilipokelewa kwa sababu ya utii. Lakini Kaini kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kwanza wa Adamu, aliubeba uovu wa baba yake. Kutoka hapo kwenye maelekezo ya Mungu hakumtii Mungu. Alipomzaa Kaini akaondoka na uovu, na yeye hawezi kutii. Na hii inajieleza hapa papo kwenye kitabu cha Mwanzo hapa mlango wa 4 huu, jinsi Kaini alivyomkaidi hata akakaidi sauti ya Mungu, akakataa kumjibu vizuri, akakataa kushuka. Kutii hakukuwemo ndani ya nani? Ya Kaini. Sasa wewe Mkristo unafikiri fikiri nini? Kinachokusumbua kufikiri nini wakati Biblia iko wazi? Abeli alitii, Kaini alikataa. Hebu tusome hapa kwenye mlango wa 4. Tusome mstari wa 8. Anasema hivi. Tusome mstari wa 9. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui. Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Sijui.
Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Maana yake mle ndani kuna ukaidi, kuna kutokutii, na ndicho kinachoisumbua dunia mpaka leo. Wakati Adamu alikuwa hajaona kufa, baada ya Mungu kumwambia mtakufa hakika, alikuwa hajaona kufa, lakini kwa sababu ya ule uovu ulioingia ndani kwa kula lile tunda, Adamu akaona kufa kutoka kwa mtoto wake Abeli. Kwa yapo mambo mengi ambayo Wakristo wanayafanya, lakini hawajutii habari ya Kaini. Wanaona wanafurahia habari ya Kaini. Na hiki kilichofanywa na Kaini kwa kuwekwa hadharani kufa, Wakristo hawakioni kwamba ndicho kinasumbua hata leo. Ukiangalia kwa mfano, watu wanakufa sana ni kwa sababu ya habari hii. Ujuzi uliingia kwa mwanadamu pasipo ridhaa ya Mungu. Ujuzi ukakaa ndani ya mwanadamu pasipo ridhaa ya Mungu. Wote tunaouona pasipo ridhaa ya Mungu. Mungu hakuruhusu. Mungu alikuwa amezuia kwanza. Tena alimwambia vizuri, akamwambia mti huu ni wa ujuzi wa mema na mabaya, usile kwanza, usile. Lakini Adamu akakubali, akasikiliza sauti ya shetani, akala. Ndio ujuzi ukakaa ndani ya ulimwengu huu, ndani ya dunia hii. Na tunapokuwa tunasoma maandiko ya Mungu matakatifu ni kwamba wakati ujuzi unakuwepo, mwanadamu anaukubali ujuzi wa mabaya, anakataa wa Mungu wa mema. Ndipo sasa dunia ikawa inaendelea kuharibika, maana wamejiongezea ujuzi. Wamejiongezea ujuzi ambao mwanadamu hakustahili kuupokea, kuupata. Maana yake yawezekana Mungu alikuwa anaona bado wakati. Lakini wakati huo huo ambao Mungu bado anaangalia, wakamkosea tena Mungu tena zaidi. Ndio maana tukirudi kwenye kitabu cha hapa hapa kwenye kitabu cha Yuda mlango huo huo wa kwanza, tusome mstari wa 13. Mlango huo huo wa kwanza mstari wa 13. Mstari wa 14 anasema hivi: na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu elfu. Mstari wa 15, ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake. Henoko huyo Henoko ndiye mtu wa saba kutoka kwa Adamu, ndiye aliyeondoka na Mungu. Kwa kuiangalia dunia jinsi ilivyo, kwa kumwangalia mwanadamu jinsi alivyo, maisha aliyo nayo, amemkataa Mungu, akakubali uovu wa shetani, ndio anaotembea nao na ujuzi wake shetani huyo. Henoko akatoa unabii huu, na ndio tunaotembea nao mpaka leo. Lakini baada ya hapo, baada ya Henoko, kwa sababu Henoko baada ya kutoa unabii huo ndio akatwaliwa na Mungu. Tukienda mlango wa sita kwenye kitabu hiki cha Mwanzo, Biblia inasema kwenye mstari wa 11, Biblia inasema hivi: dunia ikaharibika mbele za Mungu, mbele yake.
Dunia imeharibika mbele ya Mungu. Kwa sababu dunia sasa inaendeshwa na ujuzi wa mti ule wa mabaya. Maana hawamtaki Mungu. Wananena maneno mabaya magumu, tena ya ajabu, tena makuu mbele za Mungu. Mambo wanayoyafanya hayastahili kabisa kibinadamu kumtendea Mungu. Sisi kama wanadamu mpaka leo watu wana ujuzi mbalimbali mkuu kabisa. Mimi hata mwingine siujui, lakini naujua kwenye kadi ya level yangu ninapofikia hapo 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 ndipo napojua, ndipo napoweza kuelezea hapo. Lakini wana ujuzi mkuu. Sasa fikiria, anayekwenda kule angani mwezini, anafikiria nini? Ananena nini juu ya Mungu? Anataka nini? Anayefikiria kutengeneza mwanadamu kama yeye, atengeneze na yeye mwanadamu wa kwake, anafikiria nini kama sio maneno magumu na tena makuu mbele za Mungu? Sasa tujifikirie, wale wanaotengeneza mabomu makubwa makubwa litoke China mpaka huko magharibi Marekani, anafikiria nini? Ujiulize tu. Wewe anafikiria nini? Mtu kutengeneza maradhi, magonjwa yaangamize dunia yote, anafikiria nini? Tena mbele za Mungu. Biblia inasema dunia ikaharibika mbele za Mungu. Lakini makanisa yamenyamaza. Watu wana ujuzi wa kuharibu mimba, watu hawazai. Huyu mtu anafikiria nini mbele za Mungu kama sio makuu na magumu? Zaeni mkaongezeke, yeye anazuia, hakuna kuzaa kuongezeka. Hatutaki kuongezeka duniani. Anafikiria nini kama sio magumu mbele za Mungu? Fikiria tu wewe mwenyewe. Ndio maana mtumishi huwa anasisitiza tusome Biblia. Tusome Biblia. Tusome Biblia. Na Mungu amewapa uwezo ambao hawasomi Biblia, wasiojua kusoma, hata labda anajua kusoma, haoni, hawezi kuona vizuri. Amempa, yupo Roho Mtakatifu, ndio kazi yake. Tunapokuwa tunahubiri namna hii, Roho Mtakatifu anampa nguvu na uwezo wa kuweza kuyashika ndani ya moyo akayaishi. Maana hatuwezi kusema wote wasome Biblia, hapana. Wengine hawajui kusoma Biblia. Wengine sawa wanajua kusoma Biblia, lakini macho yao hayaoni vizuri. Hao nao pia wana nafasi kumtumikia Mungu. Kwa lazima jambo hili tujiulize sisi wenyewe. Makanisa wamenyamaza kwa sababu wameungana huko. Wachungaji kama wachungaji ndio wao viongozi wa kwanza wa kutozaa watoto. Hawataki kuzaa na wakina mama wachungaji hao. Huko tulikotoka sio kwamba nazungumza kitu ambacho hakipo. Kipo mpaka sasa ninavyoongea, kipo. Wamama hawataki kuzaa mama wachungaji. Wachungaji hawataki kuzaa. Wanaendeleza mti ule ule wa ujuzi wa mabaya. Alafu seme tutapona. Hii ni ngumu. Hii ni kuangalia. Hii ni kuangalia kabisa. Hii ni kuangalia kabisa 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 kabisa. Tusipoangalia jambo hili ni hatari, kwa sababu linakuja kuleta, yani watu wanakuwa wanajifariji kwamba sisi tunamtumikia Mungu, kumbe hawamtumikii Mungu, wanatumikia ujuzi ule ule ambao ni wa shetani. Sasa jambo hili litakuwa halifai kabisa mbele za Mungu. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza, kitabu cha Timotheo wa kwanza. Kuna Timotheo wa kwanza mlango wa 5, tusome mstari wa 24. Biblia inasema hivi: dhambi za watu wengine zidhahiri, zatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao zawafuata. Umeona? Kuna watu wengine dhambi zao zinatangulia hukumuni, kuna wengine dhambi zao zinawafuata. Dhambi za watu ambazo zinatangulia hukumuni, maana yake ukizuia kuzaa, kinachozaliwa ndicho hiki kilichoibuka ushoga. Maana unahitaji starehe, hutaki kusumbuliwa na katoto kama mama anavyosumbuliwa pale. Mama hataki kukaa na mkojo, mama hataki kukaa na uchafu, baba hataki muda ambao anahitaji kukaa na mama alafu mama na mtoto mtoto. Habari hizi kwa wakati huu ni kizazi cha maendeleo, hakitakiwi. Watu hawataki uchafu wa watoto. Sasa kinachozaliwa pale ni nini? Kinachozaliwa pale ni starehe, ni anasa. Na kama lazima unatakiwa wewe mtu wa hapa, sisi kanisa la hapa tunatakiwa tuwe watafiti. Tulisikilize neno la Mungu, alafu angalie tu mazingira ya watu wa makanisa jinsi wanavyoenda. Wako hivi, badala wako hivi, badala ya hivi wako hivi. Ndani ya makanisa ni starehe ndiyo inayoendelea, ni anasa ndizo zinazoendelea. Maana jambo hili la Mungu wamelikaidi, hawalitaki. Usipotaka kuwa na watoto, usipotaka kuzaa, maana yake kuna kinyume unachokitaka wewe. Ndio maana kumezaliwa ushoga hata kipindi cha Sodoma na Gomora. Hata kipindi hicho watu walitaka starehe. Tumesoma hapa, Biblia inasema hivi: dunia ikaharibika mbele za Mungu. Mungu anaona, na Mungu naye anasema hivi, mimi nimekuwekea mbele yako, uchague mwenyewe, alafu ipo siku tutakutana. Wakristo haya hawaoni. Kilichobakia ni kupapasa, alafu na kupakana mafuta tu, wanafurahia, alafu wanaondoka. Sadaka wamemwagia nyingi, sadaka 15, sadaka 7. Kwa nini asipate hela? Kikapu kimoja cha sadaka, hiyo meza ni ndogo. Sawa, tukate mbili, alafu vipo 7. Na sio kwamba labda kuna bahasha pale, ukifika unachukua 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 unachukua, ukienda kukaa unajaza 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 unajaza, basi zile sadaka unaenda unaweka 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 unaweka. Hayo hayo. Lakini kuna kitu fulani wamekifunika kana kwamba hawakijui, lakini wanakijua. Ukiacha kuzaa watoto, kinachoendelea pale lazima uwe shoga. Kuna mambo mengine ya kutamka hapa ni magumu, hayatamkiki mbele za watoto kama ni magumu. Tutaponaje wewe kama ni shoga? Dhambi yako imetangulia mbele, lakini bado unasimama mbele ya madhabahu, lakini bado unahudumu kanisani, alafu wamejaa hivi. Dhambi imeshatangulia mbele ya ushoga. Umetengeneza dhambi juu ya dhambi. Umezuia kuzaa watoto, umeua watoto ndani ya tumbo lako. Mama hapati ujauzito, hazai watoto, baba anafurahia. Alafu matokeo yake baba anatoka kwenda kufanya ushoga huku, mama anatoka kwenda kufanya usagaji huku, wanakutana jioni, watu wa ndoa. Alafu Mungu analeta mapigo, watu wanaanza kulia lia. Unalia lia nini? Unalia lia nini?
Kinachokusumbua ni nini? Kwani kuna kitu kinakusumbua kingine? Wewe si ndio unajisumbua mwenyewe? Wewe si ndio ulikubali siku ile? Ulimkubali shetani aingie ndani, ukamfungulia mlango. Ukaamua kuiharibu dunia wewe mwenyewe. Hebu turudi pale kwenye mlango wa 6 hapa. Mstari wa 12. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani mwenyewe. Kwani kuna mtu anayekuharibia wewe njia yako duniani? Hakuna mtu anayekuharibia njia yako hapa duniani. Ni wewe mwenyewe unajiharibia. Siwezi nikatoka hapa kuja kukuharibia wewe. Ukubali, ukiyakubali ya kwangu kama shetani alivyokuja kwa Eva pale, akamdanganya wakakubaliana na mume wake, umekubali wewe mwenyewe. Shetani na yeye ana kesi yake huko. Ana mambo yake yanamhusu. Yeye ametengenezewa limoto lake la milele linamsubiri huko, sawa. Anakutafuta wewe na wewe akupeleke kule. Anakudanganya usizae, usizae na wewe usizae, lakini badala ya kutokuzaa fanya hivi na wewe fanya hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tusiwe kama hao. Sisi ni chumvi ya dunia. Maisha yetu tuishi maisha ya Kikristo kweli kweli, tumwamini kweli Mungu. Kwenye utangulizi wetu pale kwenye mlango wa kwanza ule wa Yuda tumesoma watu ambao Mungu aliwagharamia kwa gharama kubwa kutoka Misri, lakini hawakumwamini Mungu, akaamua kuangamiza kwa sababu ya kutokuamini kwao. Haya, malaika wa Mungu wenyewe, alafu wanaacha kukaa kwenye maeneo ambayo Mungu amewapangia, wanakaa kiholela holela tu. Mungu akachukua fungilia huko. Kwani Mungu ana hasara gani? Mungu ana hasara. Mungu ana hasara. Mtu ukiwa unafikiria kwamba mimi sasa ngoja nimgomee Mungu, hana hasara. Wewe ndio una hasara mwenyewe. Ana watu wengi huko mbinguni, ana roho zimejaa na zijua yeye mwenyewe. Wewe ukicheza cheza, naambia roho, wewe nenda kazaliwe sehemu fulani, nataka ukafanye hiki na hiki na hiki, kuja nazaliwa. Anakuondolea utukufu, hata kama alikuwa amekupa, anakuondolea utukufu, maana umekaidi. Wewe sio Adamu, wewe sio Adamu wa Mungu. Anakufukuza ndani ya bustani, kaa huko uendelee kupata shida. Kinachotakiwa unapokuwa umeitwa na Mungu, umeokolewa, kaa pale pale, imani yako ikae kwa Kristo, mtumikie Mungu kwa roho hii na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Tuna Biblia inasema na kwa moyo wako wote. Kwani Mungu atashindwa kukuheshimu? Mungu hashindwi kukuheshimu hata kidogo. Ukimtumikia vizuri, Mungu hashindwi kukuheshimu. Tena atakuheshimu zaidi ya jinsi ambavyo ufahamu wako wewe ulipokomea. Kwa hiyo sisi tunajipa changamoto, tujipe changamoto sisi wenyewe. Huu ni mwongozo wetu. Hii ni katiba yetu. Tutembee ndani ya katiba yetu. Tutembee ndani ya mwongozo wetu. Tutaishi na Mungu atafurahia utumishi aliotupa. Huu utumishi sio mdogo. Katika fikira za kibinadamu tunaona utumishi mdogo, lakini kumbe sio mdogo. Mungu anauthamini. Ukienda ukifanya ukihubiri huko, ukihubiri Injili, mtu huyu Mungu anamthamini. Kwa nini wafanye sherehe mbinguni kwa mtu mmoja? Hebu jiulize, kwa nini? Yaani mtu mmoja tu kutamka tu hivyo wafanye sherehe mbinguni, kwa hivi kuna nini? Kwani Mungu ana thamani yake ikoje?
Kwa hiyo tuishi katika nafasi ambazo tulizopewa, shikilia nafasi hiyo hiyo. Usije ukafanana kama vile ambavyo malaika walipewa enzi zao wakazichezea wakafungiliwa mbali. Yeah. Tusije tukawa kama watu wasioamini ambao waliangamizwa jangwani. Unashangaa unaangamizwa, mwili unakufa, mwili unazikwa hapo. Hakuna maisha kuendelea. Ulilikiri jina la Kristo sawa, roho yako huko siku ya mwisho, lakini kuanzia leo hapa hakuna kula ugali. Maana si umechezea dunia hii. Lazima kupumzishe, uondoke ukae kule. Usubiri siku ya hukumu, wewe ukae kwenye hukumu, basi ulishakiri jina la Yesu Kristo, unakwenda kule, lakini hakuna chochote, hakuna zawadi kwamba miwani hapo chukua, hakuna. Umepita huko pale, unakaa mwenyewe tu hapo, hata kitu cha kukuzunguka hakipo. Maana si ulipoona kwamba nimeokoka basi nimemaliza, kumbe ndio mwanzo sasa. Maana si umeshaokoka, umeshakuwa familia ya Mungu, ndio unatakiwa uanze kufanya kazi ili Mungu akuone kweli nimezaa. Maana si umezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo sisi lazima tujipambanue ndani ya roho zetu. Shetani ni mbaya. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Petro wa kwanza. Shetani ni mbaya, hafai. Shetani hafai. Usije ukamuona kwamba Adamu alikubali pale, shetani hafai. Shetani hafai. Shetani hafai hata kidogo. Ingelikuwa ni uwezo wa kumwangamiza shetani aangamie kabisa kabisa, angeangamizwa akatoweka kabisa. Angeangamizwa akatoweka kabisa. Tuangalie waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5. Tusome mstari wa 8. Tusome mpaka wa 9. Inasema hivi Biblia: Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu wa kummeza, kama alivyokuwa anazunguka na mtafuta Adamu akapitia kwa Eva. Msingi alikuwa anatafutwa Adamu. Alikuwa anazunguka zunguka akampata nani? Akampata Eva, akampata Adamu. Kwa jambo hili tuwe makini sana nalo, kwamba Ibilisi kazi yake ni kupitia kwa vitu fulani alafu kinakupata wewe. Tuwe makini na jambo hili. Ndiyo maana Adamu shetani hakumfata moja kwa moja. Sio kwamba alikuwa hamjui kwamba Adamu yupo pale bustanini. Shetani alikuwepo bustanini, alafu na Adamu alikuwepo bustanini. Sasa utaniuliza, kwani shetani alikuwa bustanini wapi? Nenda kasome kitabu cha Ezekieli mlango wa 28 kuanzia mstari wa 13. Ushuke chini hapo utamkuta shetani alikuwepo bustanini. Biblia inasema, Mungu anasema kwamba nalikuweka kwenye bustani, alikuwa anakaa humo. Na Adamu alikuwa anakaa humo. Mbona mwanzo hakuja kumdanganya? Lakini aliposubiri kikapatikana kitu kingine cha kupitia kuja kwa Adamu, akapitia hapo, Adamu akapatikana. Kwa tujihadhari sana na maneno ya umbea na maneno ya pipi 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 pipi. Kwa hiyo ni kuangalia kusikia utakachokisikia. Angalia kupitia kwa huwa shetani anaingia ndani ya watu, anafanya vibaya kabisa, wanakosana na Mungu. Adamu hakupata ridhaa hata ya kuomba maji ya kunywa. Aliambiwa toka nje, toka nje, siwezi kukaa na wewe, maana hiki kidogo umefanya na kile kikubwa tutanyoosha tu haya, alafu tunafanana, tunavuruga mbingu.
Kwa cha kufanya wewe kaa pembeni, mimi hapa naleta watu wengine waangalie hapa. Umeshindwa wewe. Toka wewe na jamaa yako nenda mkakae huko. Shetani fukuziliwa mbali, Adamu fukuziliwa mbali, wakakaa nje ya bustani. Mungu akaweka makerubi. Kwa nini aweke maskari wengine Mungu? Ni kwa sababu ya kuilinda enzi ya Mungu Baba wa mbinguni isiendelee kuharibika. Sasa sisi tujadhari na mambo haya. Huyu shetani anayeunguruma kama, na huwa anaunguruma kweli kweli. Akiamua kuunguruma anaweza akasambaratisha kanisa hata kama lingekuwa la Gwajima, linasambaratika kabisa. Anaunguruma maana ameingia ndani. Hata kama lingekuwa la nani linatawanyika. Tusiruhusu hali kama hii. Naomba tusiruhusu hali kama hii. Mungu anapodhamiria kuweka kiti chake mahali cha kuweka mguu wake, maana Biblia inasema kwamba Mungu anakaa kule mbinguni, lakini duniani ameweka mguu wake huko, hapa ndipo anapokanyaga. Sasa anapokuja kukanyaga kama hapa, hapa ameweka mguu wake, hapa kuna mguu wa Mungu. Sasa angalia sana, wewe unataka kuubetua mguu wa Mungu kuweka pembeni. Hapo Mungu hataki, lazima ung'olewe. Na uwezo ukajua kwamba unang'olewaje. Mungu huwa anatoa uwepo wake tu, weka uwepo wa Mungu unatoka tu, unahamisha. Kwa naomba sisi tusiwe hivyo. Dunia imeshaharibika. Dunia imeisha mbele za Mungu ikaharibika. Tena Mungu mbele za Mungu anaona kabisa dunia imeharibika. Tafanyaje? Ujuzi umetawala dunia. Na makanisa na wao wamekubali kutawaliwa na ujuzi uko ndani ya makanisa. Watawezaje kuifuata Biblia? Hapana. Biblia hii haihusiani na ujuzi wa dunia hii. Biblia hii na ujuzi wake peke yake. Ujuzi wa mema na uzima ndio uko humu. Haya. Paulo kwa nini alikataa? Twende kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza 26. Wa kwanza mlango wa Petro wa nani, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza mlango wa pili, tusome mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tuangalie Paulo kwa nini aliyasema hayo? Kwa nini aliyasema hayo? Kwani Paulo yeye hakuwa na ujuzi? Paulo alikuwa na ujuzi tena mkubwa. Tena mkubwa kabisa. Wakorinto wa kwanza mlango wa pili, tusome kuanzia mstari wa kwanza. Anasema hivi: basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno. Mimi nilipokuja kwenu sikuja kuwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Wakati Kristo wakati Paulo anakuja kwao hawa wa Korinto, hakuja kuwahubiri siri ya Mungu kwa maneno ya ufasaha wala kwa hekima aliyokuwa nayo ya duniani. Hapana. Unaona alivyobadilishwa? Kwa sababu alikuwa na hekima ya duniani, asingeshindwa kuitumia ile ile kushawishi akili za watu kwa kutumia maneno ya ufasaha ambayo amejifunza katika hekima ya dunia, katika ujuzi wa dunia. Lakini Anasemaje? Maana mstari wa pili, naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Watatu, nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Mstari wa 4, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu ya Mungu. Hicho ndicho alichokifanya Paulo, ndicho kinachotakiwa kifanyike ndani ya kanisa la Kristo. Makanisa hawana hiyo, wamebadilika, wanatumia ujuzi ambao hata Paulo aliukataa, hata Kristo aliukataa. Ndio maana alikuja, wakati anakuja alikuwa anagombana na Mafarisayo kwa sababu ya ujuzi. Wamechukua ujuzi wa duniani wanaingiza ndani humu, alafu wanachukua ujuzi wa Mungu wanatoa nje. Ndio maana alikuwa anagombana na Mafarisayo kwa sababu walikuwa wanatumia uongo mwingi. Ndugu zangu, tuendelee kutafakari maneno haya, yatatusaidia. Wewe unayeona vizuri, soma Biblia. Wewe una macho unaona vizuri, unajua kusoma, soma neno la Mungu. Usiache kusoma neno la Mungu. Wewe ambaye Mungu anapenda uendelee kumtumikia, lakini huoni, ulikuwa unajua kusoma, basi sikiliza kile ambacho wahubiri wanasema. Alafu wewe ambaye unaona, hujui kusoma, hukubahatika, basi na wewe vile vile sikiliza kile ambacho wahubiri wanasema. Fuate tu. Injili hii tunayoihubiri ni injili ya kwenye Biblia. Sio injili ya kifedha, sio ya biashara. Tufanye biashara. Ndani ya neno la Mungu hakuna biashara. Ndani ya neno la Mungu hakuna biashara. Hiyo inayofanyika huko, hiyo sio kazi ya Mungu. Anaangalia tu. Tumesoma kwenye kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 38 na mstari wa 15. Mungu ameweka mbele. We chagua tu chochote kile. Fanya tu. Haina shida, lakini iko siku utakutana. Kwa maneno haya machache, naomba Mungu awabariki, tie nguvu, tuendelee kutafakari, tuendelee kumtumikia Mungu, tustahimili katika imani ya Kristo, tusibabaike wala kusikia chochote pembeni. Kufikia hapa, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu, ninakushukuru, asante kwa neema ya siku hii ya leo. Asante kwa wakati huu na majira haya, e Bwana. Nami nakabidhi Baba neno hili mikononi mwako uliloweka katika kinywa changu, nami nimelinena, e Bwana. Naomba sasa likatie nguvu ndani ya mioyo ya watu, tusaidie ila kutufundisha, kututia nguvu. Likumbuke kanisa lako, ila kuimarisha kanisa lako, likusanya kanisa lako, ila kulitumia kama chombo. Tufungue fahamu zetu za rohoni zikakuelekee wewe na kukusikia wewe Baba. Asante kwa sababu hutotuacha. Kabidhi haya yote mikononi mwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.